Mwongozo huko, aliyetaka kujua amejua au atajua, na yule atakayepuuza basi maangamivu ni yake. Lakini dini imebainishwa na imehifadhiwa na maandiko matakatifu yako wazi. Na pale panapotokea au wanapojitokeza watu mbalimbali ambao wanataka kuichafua ile nuru aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuizima kwa vinywa vyao, basi Allah subhanahu wa ta'ala huwasaliti kwa watu wake wema, wakasimama kidete katika kutetea na kuisafisha njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuiwasha nuru au kuimulika nuru aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yuriduna liyutfi'u nur Allah biafwahihim, wanataka kuizima nuru ya Allah tabaraka wa taala kwa vinywa vyao. Wallahu mutimmu nurihi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuitimiza nuru yake, japo atachukia makafiri, japo atachukia washirikina, lakini nuru hii itatimia. Kwa hiyo katika baadhi ya zama palidhihiri watu wa bid'a, wakadhihirisha mambo mengi ya uzushi ili watu wasiweze kuifikia nuru aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akajitokeza Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala, akapambana katika jambo hili, na Allah subhanahu wa ta'ala akamuwafikisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ikadhihiri katika wakati wake. Na ilikuwa katika ada za wanawachuoni waliotangulia huko nyuma kuyaweka au kuziweka itikadi zao au yale wanaoyaitakidi katika maandishi, na miongoni mwa waliofanya hivi ni Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo akaweka maandishi ambayo ndio hiki kitabu tunachokisoma sasa hivi, Usulu Sunna cha Imam Ahli Sunna Ahmad bin Muhammad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala, kitabu ambacho ni katika vitabu muhimu sana katika madhhabi ya salaf, kwa sababu kimearidhi au kimeyadhihirisha masaili mbalimbali ya kiitikadi pamoja na kutiwa nguvu kwa dalili, akaziweka na dalili zake pale katika kitabu na sunna. Al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala alifanya hivyo, na katika kukihifadhi kitabu hiki kiendelee kuweko, wanawachuoni mbalimbali walikipokea na wengine wakakiingiza kwenye vitabu vyao. Hii ni moja katika njia ya kuhifadhi vitabu hapo zamani visipotee, hasa vile ambavyo vimeandikwa katika hajmu ndogo ndogo kama hiki. Hiki ni kitabu chenye karatasi chache, uwezekano wa kupotea upo, pengine baada ya miaka 100, 200 kitabu kikapotea, kisijulikane kiko wapi. Kwa hiyo baadhi ya wanawachuoni wanapoandika masaili huviingiza vitabu kama hivi kwenye vitabu vyao. Kama kitapotea hicho, basi hiki kikibaki kitakuwa ni salama. Miongoni mwa waliofanya hivyo ni al-Imam Abul Qasim Hibatullah Al-Lalakai At-Tabari rahimahullah ta'ala, mwenye kitabu Sharh Usuli I'tiqadi Ahli Sunnah wal Jamaa min al-Kitabi was Sunnah wa Ijma'i as-Sahabati wat-Tabi'in wa man ba'dahum. Kwenye kitabu chake hicho aliingiza kitabu hiki cha Imam Ahmad rahimahullah ta'ala chini ya mlango unaosema siyaqu ma ruwiya min al-ma'thuri 'an as-salaf fi jumal i'tiqadi ahli sunnah wal jamaa wat-tamassuk biha wal wasiyah bihifdhiha qarnan ba'da qarn. Ameweka mlango huo kisha akakitaja kitabu chote cha Imam Ahmad rahimahullah ta'ala hiki tunachokisoma. Kwa hiyo ikawa kitabu hiki kimehifadhiwa kwa njia hiyo. Lakini vile vile al-Imam al-Khallal rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Tabaqatul Hanabila amekinukuu kitabu hiki kwenye kitabu chake hicho Tabaqatul Hanabila, pamoja na tofauti ndogo ndogo ambazo zimo za dhamiri. Mathalan, pengine wakati mwingine hukutajwa dhamiri ya ghaib, hukutajwa dhamiri ya mukhatab, kule kitajwa dhamiri ya ghaib, huko hivi tuna tofauti kidogo, lakini madhumuni ya risala ndio ile ile, haikubadilika. Watu wakapokezana kizazi baada ya kizazi, Kama tunavyofahamu kwamba Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala amefariki katikati ya karne ya tatu, amefariki mwaka 241 Hijria. Kwa ni siku nyingi, takriban ni zaidi ya miaka 1200, kwa sababu sasa tuko katika mwaka wa 1440, kwa ni takriban miaka 1200 kasoro mwaka mmoja. Ni siku nyingi. Kwa kitabu kimehifadhiwa na ilmu hii imebaki. Na sisi lazima tutoe juhudi tukihifadhi kitabu hiki kwa maslahi ya vizazi vijavyo huko mbeleni. Kimechapishwa kitabu, lakini pia kisomeshwe, kieleweke na watu wakihifadhi. Na hili limepita katika markazi yetu hii kwamba hiki ni miongoni mwa vitabu vya kuhifadhiwa. Wanafunzi wanatakiwa wakihifadhi ala dhahri qalb.